Maeneo hata sisi kwetu hapa, baada ya mfumo huu kuanza kutumika, zipo bidhaa ambazo zilikuwa zinauzwa kwa bei kubwa, lakini baada ya kuanza kwa mfumo huu wa NeST bidhaa sasa zimeanza kushuka chini, na yawezekana wenzetu hao wakiwa wanatufundisha, yawezekana wanaweza wakatupa mifano kama wanayo, lakini mimi nina uhakika kwamba kuna baadhi ya bidhaa tumeweza kupitia mfumo huu wa NeST kuzishusha chini. Kwa hiyo tusikilize na tuwaunge mkono halmashauri na tuwe mabalozi pia kwa wafanyabiashara na wananchi wenzetu, kwamba tuendelee kuwakumbusha na kuwasisitiza kama wanataka kazi na serikali, sio tu halmashauri au hata kama na halmashauri, ni lazima watu wao wale wanaowatumia kujaza zile quotation kupitia kwenye mfumo, maana yake wa watrain.
Kuangalia namna mfumo wa NeST unavyofanya kazi. Nalo lengo ni lile lile, ili tuwe tukiwa tunaongea, tuwe tunaongea lugha moja, lakini ukiwa unatokea na changamoto tunakuwa tunajua changamoto imetokea wapi. Alishavikidhi wakati anajisajili kwenye mfumo. Sasa hivi kilichobaki hapa ni ushindani na ubora wa bidhaa. Kwa hiyo anakuja kukuta ule ubora wa bidhaa nao bei inashuka, lakini ubora wa bidhaa umebaki pale pale. Na hii nitawapa pia na mfano mwingine. Kwa mfano kwa hapa mjini sisi tofali zimepungua bei kiasi na saruji zimepungua na vitu vingine pia hata stationery na nini. Lakini ukienda kwenye mashule, tuliweza kwanza kufanya utafiti kwenye shule moja ya Mama Shimba. Mama Shimba huwa wananunua vyakula before mfumo. Kila mwezi ilikuwa ni wastani wa kuanzia milioni 25 mpaka 28. Kila mwezi manunuzi ya chakula yalikuwa yanaenda hivyo. Lakini tulipoenda kwenye mfumo sasa hivi ni wastani wa milioni 16 mpaka 17.5. Kwa hiyo unaona kuna utofauti. Na tunapofanya kwa mfano kwenye issue ya chakula sisi kwa sababu mfumo unaruhusu kutangaza ndani ya wilaya, kimkoa, lakini na kitaifa. Kwa hiyo vitu hivi vya chakula sasa hivi tulivyoona, unaona sisi tunaanza chakula vya mashuleni tunatangaza kimkoa ili washindane, lakini tupate pia na bei ambazo ni nafuu.
Kwimba. Leo tunafurahi tumepata mafunzo kuhusiana na mfumo wa NeST ambayo yameondolewa na mkurugenzi wa wilaya ya Kwimba, lakini pia ametupitisha katika sheria ya manunuzi ya mwaka 2023 pamoja na kanuni zake ambazo zimeanza kutumika mwezi wa 7 mwaka huu wa 24. Kikubwa ambacho tumejifunza ni kuona namna mfumo unavyosaidia kurahisisha manunuzi ya umma, lakini pia na udhibiti wa fedha za umma ambazo zilikuwa zinaonekana kupotea kupitia mifumo ya kutembeza nukuu za bei kwa njia za kawaida.
Kwa mafunzo ambayo nimeyapata leo yamenipa mwanga na kujua kwamba kila kitu ambacho kinafanyika kwenye halmashauri kinachohusiana na manunuzi, mambo ya ujenzi na kadhalika yanafanyika kwa njia ya mfumo direct, moja kwa moja. Na kwa mimi kama mtendaji wa chama ambaye nahusika na kusikiliza watu wanasema nini, malalamiko mbalimbali, kilichofanyika kwenye mfumo, wafanyabiashara wetu wanatakiwa wawe aware na hicho kitu, kwa maana ya kwamba ili waweze kufanya biashara na halmashauri lazima wafanye biashara kwenye mfumo moja kwa moja, na zaidi ili watu wawe aware na wajue, kwa sababu kwa issue ya mfumo huwezi kuepuka, ni lazima tutumie mfumo ili masuala yaweze kwenda vizuri, lakini tubane ile mianya ambayo ilikuwa inatumika ya watu kwenda kuongea, naomba ununue kwa bei hii ili apate cha juu, isiwepo tena.